Wameaibishwa,
Naam.
wametayarika wanaonitakia
Naam. Haleluya.
mabaya.
Wananitikia mabaya. Amen. Ulimi wangu utasimulia haki yako mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamka maneno makubwa, tamka maneno ya mema, nena maneno mema. Ulimi wako ndio utamke sifa zake, haki yake kila siku, mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 23 mstari wa 12. Kutoka 23 mstari wa 12. Somee haraka haraka. Tamka sifa zake, taja ukuu wake.
Kutoka 23.
Mstari wa Kutoka 23 mstari wa 12 hadi wa 13.
Amina.
Naam.
Anasema siku sita utafanya kazi yako,
Mhm. Aha, alikuwa anatoa maagizo ye Mungu hapo.
na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika.
Kwa. Naam. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kisha wana wa mjakazi wako na mgeni wapate kuburudika.
Aha. Naam.
Yaangalieni haya yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Haleluya. Alikuwa anawaelekeza amri na sheria wana wa Israeli. Akawaambia msiwe na miungu mingi. Baada ya hapo akawaambia angalieni sana haya ninayowaambia, wala msitaje ukuu kusifia miungu mingine katika kinywa chenu, katika ulimi wako usitaje taje miungu mingine. Haleluya. Wewe kazi yako ni kusifia tu ukuu wake. Haleluya. Usitamke tamke ukuu wake. Ushindi, unampa ushindi shetani, usimtaje taje. Bwana Yesu asifiwe. Bali taja ulimi wako, kinywa chako kijae maneno ya Mungu, ili kila neno litokalo liwe la hekima, ambalo linakujenga, linawajenga wengine na linakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika na Zaburi ya 119 mstari wa 171 hadi wa 172. Zaburi ya 35 mstari wa 28. Zaburi ya 35 mstari wa 28. Utasoma kwa muda wako. Naendelea kazi za ulimi. Mungu anapokutuma anaweka maneno kinywani mwako. Kazi yako ni kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ulimi, ya kinywa, anapokutuma sehemu, Mungu anapokutuma, yeye ndiyo huwa anaweka maneno kinywani mwako. Sio kwamba unaenda wewe ndipo ukaanze kutafuta kufikiria upate maneno kinywani mwako ndipo uyatoe kutoka. No, Mungu ndiye anaweka maneno kinywani mwako ambayo yani ni kana kwamba ni yeye mwenyewe anasema kupitia kinywa chako. Amen. Kupitia nini? Hata hapa niliposimama kuna mtu ananiona kama mimi, ila kuna watu wanaona kwamba maneno haya yametoka kwa Mungu, na hao ndio watakaobarikiwa. Amina. Na hao ndio watakaobarikiwa. Mungu anapokutuma, sio kwamba wewe ndipo utaenda kwa akili zako na kwa maneno yako, no, bali ni yeye ametia maneno kinywani mwako ili ufikishe ujumbe. Mimi hapa nimesimama, Mungu ametia maneno kinywani mwangu ili kufikisha anayokuambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie. Samueli 23, Samueli wa kwanza 23 mstari wa pili. Samueli wa kwanza 23 mstari wa pili.
Amina. Nitasoma.
Naam.
Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, Je,
Samueli wa pili. Samueli wa pili. Nitasoma mstari wa pili. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Roho ya Bwana ilinena ndani ya nani? Naomba 23, Samueli wa pili 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nianze wa kwanza. Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye Masihi wa Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli, mwenye kupendeza. Mstari wa pili. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho ya Bwana ni kama kwamba Bwana mwenyewe ndiyo ameingia. Haleluya. Haleluya. Ili atoe neno, akaweka maneno yake yakawa ulimini mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapokutuma Bwana anaweka maneno. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Ndiyo maana kuna sehemu ambayo tutajifunza huko mbele. Anasema msijiulize ulize mnapopelekwa mbele ya wakuu. Amen. Kushutumiwa juu ya huyo Yesu, juu ya mambo mengine. Usijiulize ulize utaongea nini, kwa sababu ni kazi ya Bwana, yeye ndio atakaye kuongoza. Amen. Tunaendelea. Kwa hiyo kazi za ulimi ni kutamka kile Bwana alichokiweka kinywani mwako. Na sote twajua sisi ni wafuasi na wanafunzi watumwa wa Yesu Kristo. Wote tunajua. Amen. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni mtumwa wa Yesu. Ha? Ni mtumwa wa nani? Mwanafunzi wa nani? Kwa kuna kitu ambacho kinakupasa kufanya ni nini? Kuhubiri Injili, si ndio hivyo? Sasa kuna muda unajiuliza, sasa mimi nikienda huko nitaongea nini na hao watu? No. Wewe kazi yako nenda. Hicho kitu kimewasababisha wengi kufeli kutokwenda kuhubiri au kutoinuka kwenda kuhubiri. Kwa sababu gani? Anajiuliza, mimi nitaongea nini? Kwanza mimi sio msemaji sana yani. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha itakuwa Kutoka, alipokuwa anaambiwa Musa, Kutoka 4:15 kama sikosei, alikuwa anaambiwa Musa aende akawaokoe wana wa Israeli. Amen. Alichokisema yeye akasema, Bwana, mimi sio mzuri wa kunena sana. Haleluya. Ulimi wangu ni mzito. Nitawezaje naomba nisomee Kutoka 4 mstari wa 15.
Amina.
Nisomee.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukirudi nyuma huko, anamwambia Bwana kwamba Bwana, mimi ulimi wangu ni mzito, alafu sio mzuri wa kwa lugha nyingine kuna watu ambao wana visingizio hivyo. Mimi na kigugumizi. Mimi nitaweza kweli? Mimi nitaweza kweli kuimba nyimbo za Bwana, kumsifu Bwana? Mimi nitaweza kweli kusimama hapo? Sio mzoefu. Mimi nitaweza kweli kusimama mbele kule? Visingizio vingi. Mimi nitaweza kweli kukumbuka hata nyimbo za kuabudu, nikisimama kuabudisha, nikisimama kuimba kwaya, nikisimama kusifu? No, haufanyi wewe. Haleluya. Simama, Mungu atakuongoza. Haleluya.
Simama, yeye ndo atatia, ametia maneno kinywani mwako. Usijiulize ulize nini utasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo cha kufanya ni kumruhusu Bwana akutumie. Luka 21 mstari wa 14 hadi wa 15. Tunamalizia. Ni saa ngapi hapo?
Luka 21
Mstari wa 14.
Amina, nitasoma.
Naam.
Basi kusudieni mioyoni mwenu
Naam. Basi kusudieni moyoni mwenu
kutofikiri fikiri kwanza,
kutokuwazawaza, kufikiri fikiri kwanza mtakavyojibu,
mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Haleluya. Usifikiri fikiri sana nini utasema utakapoenda kuhubiri. Usifikiri fikiri sana juu ya wewe wanavyokuhukumu kwamba mimi nikiitwa mahakamani, mimi nikiitwa mbele za viongozi, mbele za watu kusema juu ya huyu, nitasema nini? Badala yake una escape, unakimbia. Wewe inuka, nenda, mwambie Bwana, wewe ndo utasema nao. Usijiulize ulize kwamba nitasema nini. Wewe fika, simama pale, utashangaa maneno yanakuja. Utashangaa unachokijibu, yaani hata huelewi kwamba umetolea wapi hayo maneno. Amen. Yaani unatoa hoja, hata wale ambao wanakusikiliza watakuwa amejulia wapi? Na hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Amesomea chuo gani huyu? Amesomea theology gani kuhusu Biblia au kuhusu imani? Hajui, ila Bwana ndiye anatia maneno kinywani mwako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kazi ya ulimi, kazi ya kinywa sio kuongea umbea, sio kutukana, sio kulani, sio kutamka ukuu wa shetani, bali kinywa ni cha Bwana. Mruhusu Bwana akitumie. Haleluya. Mruhusu nani? Bwana akitumie. Nisomee Efeso 4:29. Efeso 4:29.
Efeso 4:29.
Naam.
Amina, nitasoma. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Naam. Naam. Haleluya. Unapokuwa unatamka maneno mazuri, neno ovu lolote lisitoke kinywani mwako. Tamka maneno mazuri ili yawasaidie wale wanaohitaji. Anayelisikia anabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambayo alitamka Yesu pale kwenye sinagogi baada ya kusoma kile kifungu cha Isaya. Haleluya. Baada ya hapo wakastaajabu maneno ya neema, yaani yalikuwa ya msaada, ya utatuzi katika nafsi za watu. Haleluya. Kwa hiyo wewe unapokaa na watu, unapoishi na watu, unapozunguka, unapotoa neno, toa neno la hekima, toa neno jema, neno zuri, neno la kuwasaidia. Anayelisikia hadi anabarikiwa. Oh, wow. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kunung'unika tu, kulalamika tu, kuungana na wengine kutaja hali ngumu, kwa sababu wengi wetu tunaungana na wengine, tuna sio kwamba labda uhalisia upo hivyo. Ukisikia tu siku hizi vitu vimepanda bei na ni hali ngumu, basi na wewe huko huko. Mwingine pale ana msongo wake ambao hauhusiani na hali ngumu, ukimjumlishia na hilo neno unalolitoa, basi unammaliza kabisa. Amen. Unammaliza. Tamka sifa za Bwana, ukuu wa Bwana, ahadi zake kila wakati, hata kama haufanikiwi.
Haleluya. Bwana, midomo yako na kinywa chako kisinene yasiyo haki. Haleluya. Kuna kitu ambacho katika kitabu cha Ayubu 27 takuwa mwisho hapo. 27 mstari wa 2 hadi wa 4. Naomba unisomee. 7 mstari wa 2.
Amina.
Naam.
Ayubu 27:2.
Na Zaburi 149 mstari wa 6. Tutakuwa tumemaliza
Ayubu 27 mstari wa 2.
hadi wa 4. Na
Kama aishivyo Mungu aliyeniondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu.
Stop. Naomba nikuelekeze kidogo kuhusu hili neno la Ayubu. Ayubu kuna changamoto alizozipitia, si ndio wote tunajua. Alikuwa na mali akafilisika, alikuwa na watoto akafiwa, magonjwa, tabu nyingi. Hapa Biblia anaanza kusema kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameniondolea haki yangu, si ndio hivyo? Haki yangu, hivyo vyote vilikuwa vinanipa, japokuwa sina tatizo lolote, ameniondolea hivyo vitu vyote. Amen. Haki yangu kitu. Afa akasema kwa kuwa roho yangu, roho ya Bwana, uhai wangu upo katika pua yangu. Ina maana kwa lugha nyingine anasema kwa sababu bado napumua. Endelea, anasemaje?
Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu ninapumua, midomo yangu haitonena udanganyifu, haitanena yasiyo haki, japokuwa yote yale yametokea. Haleluya. Midomo yangu haitanena mabaya. Sikiza, kuna kitu cha kujifunza. Wewe haijalishi unapitia wakati gani, maisha, mazingira gani, midomo yako isiwe sababu ya kufyatua maneno ambayo sio haki, sio mazuri. Isiwe sababu ya wewe kutoa maneno ya laana. Amen. Isiwe sababu ya wewe kwanza kumlaumu Bwana. Haleluya. Zaburi 149 mstari wa 6, iandike. Utasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna swali ndani ya hili somo, karibu. Kwamba sijaelewa sehemu, kama kuna maswali nje ya somo, namkaribisha mtumishi ili aendelee. Karibu mchungaji.
Shangilie Mungu kwa ajili ya somo hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulimi sio?